Watalii hawapo. Hata kama ni Arusha huko wakifika, na sisi tulikuwa tunapata mbweso huko kidogo kidogo, tunapeleka kinyago, mtu anakuja kuchukua, napeleka mahali fulani, napeleka Mwenge, lakini sasa hivi hamna kabisa.
Ukiwa njiani kutokea Masasi kwenda Nachingwea, utabahatika kuona watu waliopo kwenye vibanda chakavu pembezoni mwa barabara wakiendelea na shughuli ambazo ni ngumu kuzielewa ukiwa mbali. Vibanda unavyoviona si vibanda vya kawaida ulivyozoea, bali ni viwanda vidogo vidogo vya uchongaji vinavyozalisha bidhaa adimu ambazo zimekuwa zikitangaza utamaduni wa Tanzania ndani na nje ya nchi. Baadhi ya viwanda kama hiki cha uchongaji kilichopo kijiji cha Chumbati Miembeni wilayani Nachingwea mkoani Lindi vimedumu kwa zaidi ya miaka 50 sasa. Hata hivyo, kwa sasa vipo hatarini kufa kutokana na changamoto lukuki zinazoikabili sanaa hii adhimu ya uchongaji, ikiwemo kuporomoka kwa soko la vinyago na bidhaa nyingine za mapambo ya mbao. Uhaba wa soko umezidi kuwa mwiba hasa kipindi hiki cha janga la corona kutokana na kupungua kwa watalii ambao ni wateja wakuu wa sanaa ya uchongaji, kama anavyoeleza Said Mohamed aliyefanya kazi hii kwa miaka 51 sasa.
Sawa, na ndio imekorofisha kabisa, kwa sababu hata watalii hatuwapati. Hata kama tukawa na kinyago kimoja tutamuuzia nani? Bwana Musa, wewe ukija mimi nitakuuzia kinyago kimoja wewe kwa shilingi 80,000. Utakubali? Lakini mtalii ukimwambia hilo, ukimwambia kinataka 500,000 ananunua. Lakini wewe Bwana Musa ukija hapa unaanza kunibembeka, bwana wewe unajua uchumi mgumu, mfukoni humu usinione hivi na 500 tu basi.
Kupungua kwa watalii kumesababisha pia wanunuzi wakuu wa ndani ya nchi katika viwanda hivyo kutoka katika mikoa ya kitalii kama Arusha kupungua na wengine kupotea kabisa.
Ila biashara tu yetu sisi imeshadidimia kabisa. Hata huko Arusha mimi sijamuona mtu mwa Arusha sasa hivi, kwa sababu wakati huo nilikuwa na akina Masawa, akina Ulasa wa kutoka Arusha, wanakuja hapa wanajaza matenga, wanachukua vinyago vya picha wanapeleka Arusha. Lakini sasa hivi wale wanashindwa kuja huko, hata kama ni maduka kule yapo yamejaa.
Takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zinaonyesha kuwa idadi ya watalii ilishuka zaidi ya mara mbili ndani ya mwaka mmoja kutoka milioni 1.5 mwaka 2019 hadi 620,867 mwaka 2020. Japo matumaini yameanza kuongezeka baada ya idadi ya watalii walioingia nchini mwezi Machi mwaka 2021 kuongezeka hadi kufikia 71,433, bado soko la bidhaa za uchongaji hazijaanza kupata uheni. Kutokana na hali hiyo, Said Mohamed Mbinga ambaye ni mchongaji kwa miaka 32 sasa anapata wasiwasi iwapo miaka ya mbeleni viwanda hivyo vikaendelea kuwepo.
Kwa mimi binafsi hii kazi yani mbeleni huko inaweza kupotea moja kwa moja, sababu tegemea wateja, hamna wateja kabisa, ni wanapotea moja kwa moja. Sababu tunaouza si wengi wa humu, sio kutoka mbali kama zamani wakitoka Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya wanakuja hapa, lakini sasa hivi tunauza na humu kwa mtu, ukichukua vitu vitatu ukiingia mtaani huko unapata 200 300 basi. Unaweza kuwa na mzigo hapo kwa kwa muda mrefu. Ikatokea tu siku moja mtu anakuja, jamaa nataka mzigo kidogo, basi unamuuzia. Mwingine anaacha bila kuuza, amuuza mtu mmoja, mwingine hajauza.
Uhaba wa mpingo umefanya uzalishaji wa bidhaa hizo kushuka licha ya kuongezeka kwa gharama za uzalishaji kutokana na usafiri. Rashidi Mngitu ambaye ni mchongaji katika kiwanda hicho anaeleza kuwa uadimu wa mti huo unawafanya kutumia muda mrefu kuutafuta polini, ambapo huishia kuambulia kipande kidogo tofauti na mahitaji yao na wakati mwingine kurudi mikono mitupu.
Kwenye kipato cha miti ndo issue sana. Ila unaweza ukaenda leo usipate mti, ukaenda kesho ukapata mti ulikategemea upate vinu 10, unapata mti wa vinu vitatu au vikombe. Ukarudi ukaja kufanya kazi ukasukuma sijui kwa 10,000, unaiacha nyumbani inafanya kazi, wewe unaenda tena polini. Endapo ukiwa muda wa nyuma unapokata mti mwingi kuweka ndani, ndio unapopata hela nyingi.
Mti wa mpingo ambao hutumia takriban miaka 70 hadi 100 kukomaa ni moja ya viumbe hai vilivyopo hatarini kupotea duniani kutokana na ukataji miti hovyo, Hivyo kuweka rehani sanaa ya uchongaji. Mhadhiri wa sanaa ya ubunifu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Isambura, anasema kuwa ni muhimu kwa sasa wachongaji hao kuanza kutafuta mbadala wa mti wa mpingo, huku juhudi zikifanyika za kupanda mti huo ili utumike kwa vizazi vijavyo. Mbura anaongeza kuwa serikali na wadau wanahitajika kuwagusa wachongaji hawa kutokana na changamoto wanazopitia ikiwemo uhaba wa soko ili kuwapa motisha ya kuendelea na sanaa hiyo.
Ule mfuko wa Uviko 19 ulitakiwa kutambua kwamba shughuli mbalimbali zilizoathiriwa na Uviko 19 ni pia shughuli za sanaa. Na katika mantiki hiyo, ina maana ilikuwa ni kuwapa hawa watu, hawa wasanii ile wasema ile motisha ambayo ingewafanya waendelee kufanya kazi za sanaa wakati huo wakiwa hawana soko la kutosha. Kwa hiyo fani ya kumpa mtu mwambie kwamba nakusaidia kwa sababu najua umeathirika, umepata changamoto kubwa, ilitakiwa pia ifikie watu wa sanaa, hasa sanaa za uchongaji ambao kimsingi soko lao kubwa ni soko la utalii.